Ukiuliza habari, salama Tanzania, funga safari,
Tukishamaliza.
tazama Tanzania,
Huyo.
tazama Tanzania, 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 Tanzania.
Ni alfajiri leo mwanana, kama kawaida mzee wa matembezi and adventure, kama kawaida unaweza kuona nyuma bango hapo linajieleza lenyewe, so sina mengi ya kusema zaidi, twende tukajionee mengi ambayo yanapatikana mlima Hanang. So it's 4 kilometers from here, na hapa ni Katesh town kabisa, ambako kituo chenyewe kinaitwa Manispaa. So ukishuka hapa moja kwa moja kuna barabara ya kuelekea mlima Hanang na ndo ikulu pia ilipo. So tukajionee mengi zaidi yanayopatikana Hanang.
Uweze kuona maeneo kibao ya matembezi, uweze kuenjoy na sisi. Kama vipi, join HK Adventures team ikiwa inaongozwa na Sam the Adventurer, uweze kuenjoy, uweze kujionea maeneo mbalimbali, uweze kuona harakati mbalimbali za adventure na uweze kutangaza utalii wetu wa ndani. So it's always about adventure from HK team. Sam the Adventurer anakukaribisha sana, karibu sana. Kwenye peak ya mlima huu, mlima Hanang. So it's an amazing journey, an amazing experience, an amazing hike, kwa sababu mlima uko very steep. So that the note you should take, because once you wanna come here to do the hiking, just make sure that you know that it's a little bit steep. So you have to make sure that you have a lot of exercise to do here. Bwana Chris Brown hapa wa Hanang anapata shida huko, anabeba mizigo nini, amekuwa pota kati kaka yake huko yuko mbele anakula maisha. Umeona Chris Brown, lakini au unakataa unakubaliana na mimi, basi weka comment yako hapo chini kama ndio yeye mwenyewe. Shukrani. Tunakwenda juu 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 mawinguni, tunakwenda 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 juu juu mawinguni. Yeah. Tumekula ka break fupi hapa kidogo baada ya kupanda mchaka mchaka wa dakika kadhaa hivi kutoka usawa wa chini mpaka kufikia hapa, na ni zaidi ya mita 2000 mpaka sasa tulizopanda kwa elevation ambayo tuko sasa, na kama unavyoweza kuona chini hatuoni tena, tumezungukwa na mawingu na kinachoonekana chini hakionekani tena. Hapa ni mawingu tu na sisi pamoja na mimea tunaiona hapa. So it's one of the amazing moments. Ukifika hapa juu kuna kibaridi fulani amazing hivi, kinaingia mpaka kwa moyo, lakini kinakufanya unaifeel ile vibe la adventure, vibe la hiking. Yes, so safari yetu bado inaendelea kuelekea peak ya Mount Hanang. So let's go together tukajionee uzuri unaopatikana milima hii ya Hanang.
As you can see, nipo juu kileleni. Ya, naelekea kwenda kuitafuta peak ya mlima huu, mlima Hanang. Kama unavyoweza kuona mawingu ya kutosha, kuna trail nzuri amazing, hali ya hewa safi, kibaridi cha kutosha, kamvua, yani mixa maharage, mixa kachumbari, mixa biriani, yani unakutana na hali ya hewa zote, yani inabidi ujipange, ujiandae, uhakikishe kwamba adventure hii unamaliza. Unaona trail hizi? Yep. Sehemu hii bwana inafahamika kama Mlima Kifo, ni sehemu korofi sana mpaka imefikia hatua kutengenezwa hizi trail kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe mgeni unakuja kutembea hapa una enjoy trail hizi, japokuwa ukifika hapa umechoka, yani na hizi steps kupiga hatua inakuwa ni shughuli, lakini inabidi ujikaze kwa sababu lengo ni moja tu, kufika kilele cha Mount Hanang. So safari inaendelea, tunazidi kuenjoy tukiwa matembezini, view mbalimbali, yani unapata vitu amazing sana kama unavyoweza kuona. Acha tu nikuonyeshe kwa nyuma yangu mlima ule kule unatoa mawingu kwa mbali. Yes, yani mawingu yanatoka, anga inaachia safi kabisa za kuja kukuringishia wewe picha nzuri. Campsite hapa mdogo mdogo tunasogea. Ukiwa unafanya trail hizi za Mount Hanang, baada ya kutoka tu campsite, kuna cave ambazo zipo humu ambazo wenyeji huwa wanatumia kwa ajili ya kufanya matambiko mbalimbali na kufanya ibada mbalimbali. Kama unavyoweza kuona, hii ni cave namba 1 na altitude yake ni kama 3138, na cave yenyewe iko upande huu huku na kupelekea kwenda kukuonyesha cave. Cave hii ni ndogo. Inasemekana huku kuna cave mbili. Cave moja ni kubwa na nyingine ni ndogo. Na hii ndogo ndiyo ambayo inatumika kutatua matatizo ya familia, ya magonjwa, nini, ndoa, vitu kama hivyo. Kwa mambo akiwa hayaendi kwenye familia, wenyeji huwa wanakuja huku kwa ajili ya kuja kufanya ibada katika cave hii hapa. Na wakishamaliza wanaamini mambo yao yanafanikiwa, mambo mengine yanaendelea. Ya, kama unaweza kuona ni cave dogo tu, lakini lina majukumu katika familia hizi za hapa za wakazi hawa wa Katesh. Na huku kama unavyoweza kuona view moja amazing kabisa, awesome. Yes, safari inaendelea kufika kilele cha Mount Hanang. Kidogo hivi ambako nako naambiwa kana historia fulani amazing, ambako kalikuwa kakitumika wakati wa kale hapo, historia inavyotuambia kwamba Enzi hizo palivyokuwa na ugomvi kati ya Wairaki na Wabarberi ambao ni Wamang'ati. Vilikuwa vikipigwa vita hapo. Basi vita hiyo ambayo ilikuwa inahusisha kati ya maeneo ya mifugo ambayo walikuwa wakihitaji Wamang'ati maeneo hayo kwa ajili ya mifugo, na Wairaki walikuwa wakihitaji maeneo kwa ajili ya mazao, mashamba. So kilichopelekea vita hiyo kati ya makabila hayo mawili. Hivyo wakati vita vikipiganwa, Wairaki walikuwa wakikimbia kuja huku juu milimani, na walikuwa wakifika eneo hili hapa, walikuwa wakiingia hapa chini na kutokea upande wa pili kule na kurudi chini kule, chini kabisa kwenye makazi ya watu. Na hao ambao walikuwa wakipigana nao Wamang'ati walikuwa wakija, kwa sababu walikuwa wakifukuza, walikuwa wakipitiliza kwenda juu kabisa huko, wakiamini kwamba wameenda mpaka juu huko. Hivyo basi ilikuwa ni moja strategy nzuri za kivita. Wairaki walikuwa wakifika kule chini, walikuwa wanawakuta Wabarberi au Wamang'ati ambao tayari wako kwa idadi ndogo, walikuwa wakiwapiga na walikuwa wakiwadefeat kwa urahisi zaidi. So ni moja ya vitu amazing ambavyo unaweza kujifunza kutoka kwenye cave hii hapa. Safari yetu bado inaendelea kuelekea kilima au peak ya Mount Hanang. So awesome. Hapa tuko mbali sana, tuko juu kileleni kweli kweli. Ukanda ule unaweza kuona chini kule kwenye maziwa yale kuna Salt Lake ambayo unaiona kwa mbali kule. Na pembeni yake kwa mbali kuna kama mwinuko wa milima hivi. Inasemekana ile ndo bonde la Rift Valley lilipopita. One of the amazing story ambazo guide yangu ananiambia kutokana na ziwa hili la chumvi ni kwamba hapo awali ilikuwa likikauka kila mwaka na watu huwa wanavuna chumvi kutoka katika ziwa hili, lakini ilipita miaka kadhaa toka 2019 mpaka 2021 ziwa hili halikukauka. Wazee wa hapa wakajiuliza inakuwaje, kwa sababu walishazoea kwamba kila mwaka lazima likauke, wavune chumvi, wapige pesa. Hivyo basi ikawalazimu kufanya matambiko na kutaka kuongea na miungu yao kujua kwamba nini shida, kwa nini ziwa halikauki. Na majibu wakajibiwa ni kwamba walikuwa wakigeuza kwamba ziwa hili ni mtaji, wakati Mungu amewapa kama baraka kwa waweze kulitumia na iweze kuwanufaisha wao. Hivyo basi wao walikuwa wakichukua chumvi hapa, walikuwa wakiexport. Kwa hiyo madhara yakawa ni hayo, ziwa likawa halikukauka, kwa maana kwamba Mungu hakupendezwa na ile tabia ya kuexport mali ghafi ambazo walikuwa wakivuna kutoka kwenye ziwa lile. So ikabidi baada ya kupata majibu hayo, ikabidi waweke promise kwamba they'll never sell it or export it nje ya nchi. Basi mwaka 2022 Mungu akajibu maombi yao na ziwa likakauka. Na kwa mbali kabisa hapa mimi naziona chumvi kule wamezikusanya. Yeah. Kwa hiyo tuna expect na mwaka huu pia 2023 tutakauka, wazee watapiga pesa, watatengeneza chumvi na itasaidia kizazi chetu cha Tanzania. Wacha tuendelee na safari yetu kuelekea kufika peak ya mlima Hanang. It's awesome. Yaani kuna pishana na mawingu tu na una enjoy, yani kuna kibaridi fulani amazing. Yeah. Na mawingu fulani. Tukitizama kwa sasa view tunaiona ya peak yetu ya Mount Hanang, lakini kama unavyoweza kuona hapo mbele yako kuna safu ya mgongo wa milima kadhaa, lazima tuikanyage kuhakikisha tunafika kwenye peak. Na one of the amazing features kama unavyoweza kuona ile volcanic eruption ambayo nini wanaita bonde la ufa Rift Valley. Kama unavyoweza kuona chini kuna rasta rasta nyingi sana, ile miondoko ya kutengeneza mabonde kama unavyoweza kuona, na hiyo yote ilisababishwa na milipuko ya kivolkano. Yes, as you can see tuko juu mawinguni, tuko high high, yeah.
Amazing place. Unaweza una enjoy view unaoipata, ukungu nini, vimvua mvua vya pale vya hapa na pale, una enjoy. So wacha tumalizie ngwe wanasema ngwe ilobakia kuelekea peak. Yeah, it's amazing, tunanyeshewa lakini safari inaendelea kuhakikisha kwamba tunafika kilele cha Mount Hanang. Njia ya ahadi iendayo kule mlimani. Yep. Hili ndo pango la jamii ambako hufika hapa kufanya sala na matambiko mbalimbali wakiwa na shida mbalimbali za kijamii ambalo linatumika katika maeneo haya Katesh. That's the view. As you can see, ni ukungu tu, baridi ya kutosha. Hata tulipotoka ni mbali, safari bado inaendelea na muda unatupa mkono, so vilima vyote vile tumeviweka kushoto. Sisi bado tunaitafuta peak ya Mount Hanang. Oh, it's awesome. Mvua imenyesha kama yote, tumelowana kama kote, baridi kama lote. As you can see, mikono yangu inaonekana kama ina damu, nimekuwa mweupe. Lengo ni kumaliza adventure hii. Amazing. It's awesome. Kama unaweza kuona pale juu kabisa, pale ndo kwenye peak tunapoelekea. With an amazing view of the mountains, over the mountains. It's awesome. It's awesome. It's awesome, though it's tiresome. And finally we are here. As you can see, the peak is there. Wow. We are going for it, dude. It was amazing. Real amazing. As you can see, I got a lot of views from up here. I really enjoy the view as well as the cold. It's awesome. It's so cold. So, so cold. Yep. Finally, we're here, dude. As you can see, pale ndo kileleni. So tunamalizia ngwe ya mwisho hapa baada ya kukata vilima kadhaa. Gaidi wangu kila sana ananiambia bado viwili, bado viwili, hatutoboi. Hatimaye we're here. So let's go. Now we're here. Wow. What an amazing experience. Whew, for a day trip hike. Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Huseni wakaribishwa Hanang yetu, hakuna matata. Tembea pole pole, hakuna matata. Kileleni utafika, hakuna matata. View zote utaziona, hakuna matata. Mita 3423 umemaliza, hakuna matata. Oh, jambo jambo bwana, habari gani? Hey, nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Hanang yetu, hakuna matata. Tembea pole pole, hakuna matata. Kileleni utafika, hakuna matata. Yeah. Mzee, nina furaha moja ya hatari sana. Yaani, Furaha ambayo haielezeki, ni furaha ambayo nilikuwa nikitarajia kwa usiku wa jana mpaka leo, nilikuwa nikiwazia view pamoja na peak hii ya Mlima Hanang. Ni kitu ambacho nilikuwa nikidream for a long time that I'll be doing this. Wow, hatimaye we're here, and it was a day trip, a long day hike from morning kuanzia mida ya saa 4 hivi, hatimaye tunafika mida ya saa 11 ndio tunafika kwenye peak baada ya matembezi aina mbalimbali ambayo tumetembea kwenda kwenye waterfalls, kwenda kule kwenda kule, na hatimaye finally we are here at the peak of Mountain Hanang.
Vamos!
Wow! Thanks to my guy Samu wa ukweli kafanya mambo mpaka kabisa tunaenjoy kabisa kuwepo Hanang na tunaenjoy kama unaweza kuona kule kuna view ya Rift Valley unaiona kwa uzuri kabisa.
Yeah!
Na naamini kwa sasa sisi ndo watu ambao tuko kwenye piki ya juu kabisa katika mkoa huu wa wilaya ya Katesh. Mpaka tutakaposhuka chini ndo tutatafuta mtu mwingine ambaye yuko juu zaidi ya sisi, lakini mpaka sasa sisi ndo tuko kwenye kilele baridi. Kileleni kuna baridi. Wale wenzangu, jambo bwana, oh, habari gani?
Vamos!
Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Hanang yetu, hakuna matata. Ukifika kileleni kuna baridi sana. Ukifika kileleni kuna baridi sana. Ukifika kileleni kuna baridi sana. Jambo jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Hanang yetu, hakuna matata, view zote utaziona, kuna matata. Moja ya vitu vingine amazing ambavyo vinapatikana hapa Mountain Hanang ni maajabu ya mvua za mawe. Kama unavyoweza kuona ni mvua za mabarafu zinanyesha, na kipindi cha barafu kuna kuwaga na snow na snow lile lenyewe kabisa. Yes, yeah. Kwa mvua za huku zinazonyesha ni mawe yanadondoka pa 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 pa. Unaweza ukaona kama ni mvua ya maji, lakini ni vibarafu vidogo vidogo vinadondoka. Ukiwa unashuka kutoka kilele cha Mlima Hanang unakutana na view amazing kama hizi hivi unavyoweza kuziona kwa nyuma yangu. Yeah. So amazing. As you can see the mountains there, pamoja na michirizi ile.